Watano wakachelewa kupona, watu 95 wakapata mafanikio. Huna njia. Itafikia wakati ukubaliane na ukweli tu, kwa sababu dunia inavyobadilika na inavyokwenda ni tofauti. Waliokuwa wanatusaidia 10,000 sasa hivi wanatamani watusaidie 2,000. Wanataka na wewe uchangie asilimia kadhaa katika ule msaada wanaokupa. Ukiwa ni msaada rafiki au msaada taafifu, watakupa masharti kuwa tunaweza tukakujengea vyoo, lakini ni vyema tuweke choo kimoja cha mashoga. Maana yake unaua nguvu kazi ya taifa lako kwa kupenda kupewa, kwa sababu hutumii maarifa yako, unatumia maarifa ya mtu mwingine. Lazima ukubaliane, kwa sababu uwezo wako wa kutatua changamoto zako ni hafifu, ni lazima utegemee kupewa. Sasa una hiari kukubali msaada ili uwe kizazi chako cha baadaye, ili uwafurahishe wanaopenda kuona wanataka kuendelea kuwatawala watu kwa mifumo mingine. Elimu nyingi tunazopewa hazina tija. Ndio maana kila kukicha ni maendeleo ya mdomo kuliko maendeleo ya uhalisia katika nchi nyingi barani Afrika. T.R.Msigwa hazungumzii Tanzania peke yake, kwa sababu T.R.Msigwa ana watu Kenya, ana watu Rwanda, ana watu Burundi, ana watu DRC, Zambia, Malawi na nchi zingine za Afrika kama South Africa na kadhalika. Kila kukicha watu wanataka kusikia T.R.Msigwa anasema nini, T.R.Msigwa anafanya nini. Kutokana na harakati zake na jitihada zake za kuokoa ndugu zake waliokuwa ndani ya bara la Afrika, kwa maana ya Afrika Mashariki na SADC kwa jumla. Kwa nina wataarifu au natoa taarifa kuwa muda si mrefu, kwa uwezo wa Mungu, tunakuja kuleta suluhisho la kudumu katika mambo yale ambayo wenzetu wanasema sijui, hata kama kwa uchache naweza kujua, lakini kwa upana zaidi sifahamu. Wanajua wimbo unaoimbwa kwa sababu gani, au wanasikia nao wanaimba, lakini lazima wahamie kwenye wimbo mwingine kuwa suluhisho tunalo, na mkubali tu, hakuna jinsi. Wanaokula karanga ndio wanajua uzito wa karanga zinavyowaletea matatizo. 98% wanaokuja kunifata mimi T.R.Msigwa wana changamoto ya karanga. Nikitoa picha za baadhi wanaokula karanga huwezi kuamini, ni asilimia chache sana. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwasaidia ndugu zetu wanaopita kwenye changamoto nyingi, hasa kuwapunguzia gharama na kuwaletea taafifu ya safari ya maisha yao kwa kuondoa changamoto hiyo. Kwa hiyo nukta yangu muhimu katika siku ya leo ni moja tu: chukua hatua stahiki. Usichoke kutafuta suluhisho ya changamoto inayokukabili, kwa sababu mkono wa kulia umekosa suluhisho. Unatakiwa ule dawa, unatakiwa ule chakula bora kwa wakati. Kazi yako haikuruhusu, kipato hakikuruhusu. Madhara yanayotokana na dawa hizo huna uwezo wa kuhimili. Leo nina watu pale Morogoro wananiambia tumepata changamoto ya figo kwa sababu ya kula karanga. Tunatakiwa kusafisha, hatusafishi bure. Wala alotuambia tule karanga hachangii kusafisha figo. Inatulazimu tuchangie kusafisha figo. Na kusafisha ni 230,000 mpaka na 40 kwenye hospitali kadhaa mbili nilizouliza. Maana yake anatafuta namna ya kukupeleka kwenye madhara na namna ya kumaliza zaidi, kwa sababu huna suluhisho, kwa maana huna kipato kinachokuruhusu wewe ufanye hivyo. Kesho ni siku nyingine, Wakati mwingine Mungu akituwezesha tutazungumza mengine kutokana na taarifa tunazozipata kutoka kwa wadau wengine wanaotupa taarifa hizo. Lakini kumbuka wito wangu, ushauri wangu, chukua hatua madhubuti ili afya yako iwe imara katika kupambana na changamoto zinazokukabili au zitoendelea kukabili katika safari yako ya maisha. Niongeze nukta ya mwisho. Tulisikia bara na visiwani kuna hospitali kadhaa.